Haushindwi na hakuna siku ambayo tunatarajia utashindwa. Wewe ni mshindi siku zote. Mchana wa leo tumekusanyika mahali hapa wapendwa, naomba roho yako ufungue mbele za Bwana. Naomba ufungue roho yako mbele za Mungu wetu, ili kwamba Mungu huyo asiyeshindwa akaweze kuhudumia maisha yako. Wapendwa, hatuko hapa tu kufanya ibada kama vile kawaida ya kufanya ibada, lakini tuko hapa kukutana na Mungu wetu. Tuko hapa kuhudumiwa na Bwana. Tuko hapa maisha yetu yabadilishwe. Tuko hapa mahali hapa shetani aweze kujua ya kwamba tuna Mungu mkuu, Mungu mweza yote, Mungu ambaye hubadilisha hali, Mungu ambaye anapoingia kila jambo lazima lisimame, anapoinuka lazima maadui watawanyike, anaposimama lazima magonjwa yaende, anaposimama lazima kila aina ya kisirani na laana zishindwe. Kwa mahali hapa tunaalika uwepo wa Bwana. Alika uwepo wa Bwana. Haleluya. Mungu wetu hashindwi, Mungu wetu anaweza. Pengine una jambo ambalo unalopitia mahali hapa na unasikia kwamba uko chini sana. Ni wakati wa kuacha Bwana akaweze kutawala. Baba wetu wa mbinguni, Mungu ambaye unaweza yote, Mungu ambaye haupimwi na wala haupungukiwi, wewe ni Mungu ambaye kila siku unaweza yote. Tunakuja chini ya miguu yako mchana wa leo, tunaleta mahitaji yetu mbele zako Bwana. Unajua haja ya kila mmoja wetu, unajua mahali ambapo Bwana tunalemewa, unajua ni wapi ambapo shetani amejaribu kutupiga na kutufinya sana. Wewe Baba, tunakukaribisha, chukua usukani, chukua utawala, chukua Bwana enzi na mamlaka, na ukaweze kutawala, ili Bwana maisha yetu yakaweze kuwa na nuru, yakaweze kuwa na mwelekeo. Kwa hivyo tunapinga kazi za shetani na kila mbinu zake ambazo zinakuja kinyume na wewe zikaweze kushindwa. Roho wa Bwana ututawale, tubariki kwenye ibada hii, tupe mwanzo mzuri, na hata Bwana mwisho tutakutukuza na kulibariki jina lako. Tunaamini Bwana unasikia dua yetu na unatutenda mema katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kuchagua kuwa hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bado upo? Haya, kama upo, tuendelee sasa na shughuli ya leo na itakuwa vizuri sana. Hebu tusikie neno la Mungu alafu tutatoa sadaka zetu na mafungu yetu ya 10 baadaye. Ningetaka kwamba kama una Biblia yako tuangalie pamoja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 11. Tuangalie mambo machache hapa. Deuteronomy katika Kiingereza. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 8. Okay, maandiko yanasema hivi: kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muifukiayo kuimiliki, nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi Bwana alivyowaapia baba zenu, ya kuwa atawapa wao na kizazi chao nchi imilikio maziwa na asali. Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki ni mfano wa nchi ya Misri mliotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyesheleza kwa mguu wako kwa kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya Na mabonde, nayo hunyeshewa maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako yako juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Tena itakuwa mtakaposikia kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Mstari wa 15, nami nitakupa nyasi katika mavue yako, kulisha wanyama wako na mifugo, nawe utakula na kushiba. Niende mstari wa 25 unasema, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapo yasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkitengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandamana miguu yenu, kuandamana miungu mingine msiyoijua. Hayo maandiko naamini ya kwamba umewahi kuyasoma hapo awali, ama ni maandiko ambayo unayafahamu vizuri. Hii ni habari ya Mungu alivyokuwa anashughulika na Waisraeli. Mnajua Mungu aliwapenda Waisraeli akawafanya kuwa taifa lake, na walikuwa watu ambao waliweza kufanya Mungu akajulikana katika maeneo mbalimbali. Hasa walipokuwa katika nchi ya Misri, Mungu aliwatumia kuweza kulitukuza jina lake akiwa huko. Kuna mambo mengi Mungu alifanya kuwapitia watu hao. Hata Waisraeli, Wayahudi wale wa Misri walijua ya kwamba kuna watu ambao ni watu wa Mungu. Na kuna kitu nataka tuangalie hapa kuwahusu hao watu. Baada ya wao kutoka katika nchi ya utumwa, Mungu anawapa nchi yao. Na nchi hiyo tunajua ilikuwa ni nchi ya Kanaani ambayo Musa aliwaongoza kuwaleta katika nchi hiyo. Na kuna mkataba ambao Mungu alifanya na watu hao. Kenya tunajua kuna mkataba wa Uhuru na Raila, handshake. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alikaa na Waisraeli akazungumza na wao na wakatengeneza a covenant, mkataba. Mkataba ni kitu gani? Mkataba ni makubaliano. Na mkataba si jambo la kushurutisha mwingine kufanya jambo. Mkataba ni wa watu wawili kukaa chini na kubadilishana mawazo yao hadi wakubaliane.
Ya kwamba mkataba unaweza pia kutoka, kwa sababu ni kitu ambacho uliingia kwa hiari, na pia unaweza withdraw, unaweza toka. Waisraeli walikubaliana, ni makubaliano, mkataba ni makubaliano. Walikubaliana na Mungu ya kwamba wao watamfuata, wao watamwachia uongozi, na wao watakubali ushauri na mwelekeo ambao Mungu atatoa. Walianza na babu yao ambaye aliitwa Abrahamu. Abrahamu akaweka mkataba na Mungu ya kwamba yeye atoke katika nchi yake, aache kila kitu alichokuwa nacho, aende katika nchi ambayo Mungu atampa. Wakakubaliana, na Biblia inasema Abrahamu akatoka akaenda, na Abrahamu akawa ameweza kushuhudia ya kwamba kile ambacho Mungu alimwambia ama mkataba walioweka na Mungu uliweza kutimia. So mkataba una mambo ambayo lazima yafanyike ili mkataba uweze kutimia. Nimesema mkataba ni makubaliano, na makubaliano lazima yatimizwe, lazima watu watii na kuweza kufuata mkataba na kutekeleza matakwa ya mkataba ndio mkataba uweze kutekelezwa. Huwezi kuona mkataba ukitekelezwa wakati ambapo kutotii kumetokea. Tunajua ya kwamba katika siasa zetu za hapa, nikikupa mfano unaelewa vizuri, kulikuwa na mkataba ambao walikuwa wanaita MOU kati ya Kibaki na Raila, lakini ilifika mahali huo mkataba haukutimizwa, na tukasikia pia wale ambao waliokuwa wameingia katika ule mkataba hawakuridhika. Kwa sababu gani? Mkataba haukutekelezwa. Kwa nini? Ni kwa sababu mkataba ulivunjwa, ama watu fulani walivunja makubaliano, hawakutimiza makubaliano. Biblia inasema Israeli walikuwa na mkataba na Mungu, na Mungu alipokuwa akitengeneza na wao mkataba, alikuwa wazi kuelezea matakwa na yale ambayo anayotaka ili mkataba ukaweze kutimia. Kwa hiyo mkataba huwa una pande mbili. Una mtu anayeingia katika mkataba na mtu mwingine, makubaliano kati ya mtu na mtu. Kwa hivyo ili mkataba ukaweze kutekelezwa, lazima pande zote mbili zikaweze kudumisha na kuweza kutimiza masharti yaliyowekwa ya mkataba. Mkataba pia una masharti yake. Ndio utasikia mtu anasema ya kwamba mimi nitakuwa mwaminifu wakati wewe nawe pia utakuwa mwaminifu. Mimi nitafanya wakati na wewe pia utafanya. So mkataba una masharti. Mkataba lazima wawili wakaweze kutimiza yale masharti ndio ukaweze kuwa mkataba. Kwa hivyo mkataba huu wa Israeli na Mungu ulipofanywa, Musa akiwa kiongozi kutoka katika nchi ya Misri aliweza kuutekeleza ule mkataba, na watu wakaambiwa kwamba katika kitabu hiki cha Deuteronomy au kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuna maelezo mengi kuhusu vile ambavyo Musa alivyotekeleza mkataba wa Israeli na Mungu. Na tunaambiwa ya kwamba Israeli, ya kwamba mkitunza mkataba wangu mimi na nyinyi, mimi nami nitatunza ahadi zangu kwenu. Kwa hiyo ahadi za Mungu kwa watu wake zilikuwa zitimie wakati wametunza mkataba, wametunza makubaliano.
Kama vile mnavyojua, sisi ndio Israeli wa leo. Mimi na wewe tuliookoka tunashiriki hiyo mkataba wa Mungu na wana wa Israeli. Sisi ndio Israel. We are partakers of the blessings of Abraham. Sisi tunashiriki ahadi hizo na mkataba huo Abrahamu aliofanya na Mungu. Sisi ndio Israeli wa leo. Kwa hivyo yale Mungu alitarajia kwa Israeli wale wa zamani ndivyo anavyotarajia hata kwetu sisi leo. Mimi nimeokoka kwa neema iliyo katika baraka za Ibrahimu. Sisi ni uzao mteule unaotoka katika mkataba ule wa Abrahamu. Sisi ni wana wa Abrahamu kwa imani. Maandiko yanasema ya kwamba Waisraeli walikuwa wameambiwa na Mungu, kama mtatunza mkataba, kama mtatunza makubaliano, kuna faida ambayo mtapata. Faida ya kwanza nikutajie chache ni kwamba Israeli walikuwa wameambiwa ya kwamba mkitunza mkataba na kuishi kama vile tulivyokubaliana, basi ati wakina mama wa Israeli walikuwa wapate watoto wengi. Unajua zamani watoto wengi ndio ilikuwa baraka. Siku hizi mashida imefanya watoto wengi sasa si baraka. Lakini wakati ule Waisraeli waliambiwa wakina mama wa Israeli watapata watoto wengi. Na imagine kwa kweli walipokuwa katika nchi ile ya utumwa, Wamisri walitaka waondoke, waliwafukuza kwa sababu walizaana sana na wakawa wengi. Hiyo ilikuwa ni faida moja ya mkataba na Mungu. Jambo lingine ilikuwa ni kwamba wakiwa wamekubaliana na kufuata mkataba, ilikuwa ni kwamba ati mimea yao ingeweza kuzaa sana. Mambo kama mimea kama ile mizeituni, kama divai na mimea mingine ya matunda ingekuwa sana na kuweza kuzaa sana. Jambo kwa sababu wao walikuwa wakulima, kwa hivyo Mungu akaahidi atabariki kazi yao. Pia akawa ameahidi ya kwamba atabariki mifugo wao, wale mbuzi pamoja na kondoo na ng'ombe na wale wanyama wa kufugwa. Akasema wataongezeka sana ikiwa watatunza mkataba. Pia akasema ya kwamba mbali na mifugo na mambo mengine, ati Mungu akasema, nami Mungu mkitunza mkataba na mimi nitahakikisha ya kwamba nitawaweka mbali na magonjwa ya kila aina. Deuteronomy chapter 7 verse 15. Hizo ni baadhi tu ya ahadi ambazo Mungu alipeana kwamba mkataba wao wa Israeli na Mungu ukitunzwa, Waisraeli watafaidika. Kwa hivyo nataka kusema mambo haya kwa sababu sisi ndio Israeli wa leo. Pia ahadi hizo za kutunzwa kwa mkataba, mtu watu akitunza mkataba, ahadi hizo bado ziko kwa ajili ya watu wake, kwa sababu Mungu wetu ni yule jana, leo na milele. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ameahidi watu wake, Bwana atawatunza kutokana na magonjwa ya kila aina ambayo yanaunasa ulimwengu wote mzima. Hii haimaanishi ya kwamba hautakuwa mgonjwa, lakini yeye anasema ukiwa mgonjwa atahakikisha ya kwamba anakuondolea ugonjwa, kwa sababu yeye ana mkataba na wewe. Hiyo ni moja ya faida za mkataba ambazo Mungu ameweka kati ya watu wake. So Mungu anatuahidi uponyaji. Na ukiendelea kuona ya kwamba Musa alipokuwa akiongoza Waisraeli, kuna mambo mengi mazuri yalitendeka katika Israeli. Watu wengi wakaona faida ya mkataba.
Nchi zile ambazo zilikuwa zinawazunguka Waisraeli zilijua ya kwamba kuwa na ndani ya mkataba na Mungu kulikuwa na faida. Sijui wale ambao wanakuzunguka kama wanaonanga wewe uliyeingia kwa mkataba na Mungu kuna faida. Sijui kama kuna kitu Mungu amefanya kwako kwa sababu ya wewe kuwa umeokoka, kwa sababu ya kuwa unampenda Bwana, hata watu wengine wanasikia kweli kumpenda Bwana na kuokoka kuna faida. Jambo la kushangaza ni kwamba wengine wetu tuko kwa mkataba na Mungu na Mungu hafanyi kitu mpaka watu wameona kuwa ndani ya mkataba na Mungu ni kuwa katika kupoteza ama ni kupoteza, ni kuwa na hasara. Lakini ukweli ni kwamba kuingia katika mkataba na Mungu kuna faida. Na hii faida inatakikana hata watu wanaoishi karibu na sisi waweze kuona. Kwa hivyo mkataba huu Mungu anautekeleza na tunaanza kuona faida zake wakati gani? Wokovu una faida gani kwa wewe uliyeokoka? Wokovu unakuletea nini wewe ambaye uliyeokoka? Nimesema Mungu ametoa ahadi hizo ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Bwana atafanya kile unachofanya. Huenda wewe haufugi mifugo, huenda wewe haulimi shamba, huenda wewe haufanyi kile ambacho Waisraeli walikuwa wakifanya. Huenda hata si watoto wengi Mungu atakupa, kwa sababu hata huwataki. Kwa hivyo hatakupa hawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna yale ambayo Mungu atakupa. Wale ambao wanaotafuta, walio katika mkataba wa Bwana wanahitaji kufaidika kutokana na mkataba wa Mungu, kwa sababu Mungu si kigeugeu. Na Mungu amesema hatajiondoa kwa mkataba na wewe. Mungu hatakusaliti, Mungu hatakugeuka. Kile alisema ana lazima atafanya. Kwa nini basi mimi ambaye nimeokoka niko katika mkataba na Mungu, kwa nini sioni faida? Kwa nini am I not benefiting? Kwa nini mimi sioni Mungu akifanya kile ambacho alisema atafanya? Je, Mungu ni muongo? Je, Mungu amegeuka? Je, Mungu amebadilika? Unaweza kudhani ni mzee kwa sababu alisema maneno haya zamani sana, mpaka siku hizi amezeeka, anaanza kusahau sahau. Hapana, Mungu ni yule jana, leo na hata milele, na hakuna siku ambayo huwa anawageuka watu. Biblia inasema ya kwamba watu wote watakuwa waongo, lakini Mungu atabaki kuwa mwaminifu. Hata watu wote wakishindwa kuwa waaminifu, yeye atabaki kuwa mwaminifu. Haleluya! Na hawezi kuvunja agano lake. He cannot break his covenant with his own people. Kile ambacho kinafanyika ni kwamba Mungu alipoingia, alipoweka agano la watu, aliweka conditions, aliweka masharti, na moja ya masharti aliyoweka kwa Israeli ni haya. Alitumia neno if, kama na ninyi mtatunza sehemu yenu ya mkataba. Simesema mkataba ni makubaliano ya watu wangapi? Ya watu wawili. Mkataba ni wa watu wawili. Hata mkataba wa ndoa watu wanakuanga wangapi? Wawili. Ndoa itafanya kazi kama watu wametunza ule mkataba ambao walikuwa wameweka. Lakini mmoja akivunja, a withdraw, haitafanya kazi, haitakuwa vile ambavyo ilivyokuwa. So Mungu akasema, I will bless you. I will do all that I have promised to do. Nitafanya yote ambayo nimeamua kufanya on my side. Katika makubaliano hayo, mimi upande wangu nitafanya hayo ambayo nimeahidi kufanya. Lakini akasema ya kwamba na ninyi, ili mambo hayo niliyosema yafanyike, na ninyi lazima pia mtimize sehemu yenu ya mkataba. So makubaliano yangu na wewe na Mungu ni gani? Kwamba Mungu atakuwa mwaminifu kwangu, atanibariki, atafanikisha kazi ya mikono yangu, Mungu Atanilinda, ataniondolea magonjwa, atanitetea wakati wa shida zangu. Hayo yote Mungu amesema. Lakini upande wangu naye Mungu tulipokubaliana, Mungu anataka kuona mimi nami pia nikiwa mwaminifu upande wangu wa mkataba. Haleluya. Unajua mikataba mingi watu wanasahau sehemu yao na wangetaka watu wenzao waweze kufanya sehemu yao. Utaona mtu amefeli kufanya sehemu yake, lakini angetaka mwenzake afanye na ili mkataba uendelee. Lakini mkataba ili uendelee, lazima watu wote pande mbili waweze kufanya sehemu yao. Bwana asifiwe. Lazima wafanye sehemu yao. So Mungu naye anataka tufanye nini? Anasema mimi nitafanya mambo haya yote kama na ninyi upande wenu mtatimiza agano tuliloweka. Akasema ya kwamba mkitimiza sehemu yenu, hata kama inaonekana ni ndogo, hata kama inaonekana si ya maana, hata kama inaonekana si kubwa, lakini mkitimiza sehemu yenu, nami nitafanya. Sehemu ambayo Mungu aliwapa Waisraeli ni gani? The terms and conditions of the covenant. Waweze tu kushikilia makubaliano haya. Na jambo la kwanza ni kwamba Israel was to obey what God had commanded. Israel was to submit to what God had commanded. So obedience na submission equals to faith. So mwanadamu katika mkataba wake na Mungu anatakiwa kuwa mtu wa imani, na kuwa na imani ni kuwa mtu wa kukubali kile Mungu amesema na kutimiza kile Mungu amesema. So kama tumekubaliana, hata katika ndoa, nikitoa mfano, wale ambao wako katika ndoa, mmekubaliana ya kwamba mimi nitaleta unga na wewe utasonga ugali. Unajua tumekubaliana. Sasa mimi niking'ang'ana nikuje na unga ili kwamba mkataba wetu uwe umedumu, lazima na wewe pia usonge ugali. Ukiacha kupika ule ugali, mkataba umefanya nini? Umeharibika. Unga iko, lakini sasa upande ule wa pili wa mkataba wa kupiga ule ugali umefanya nini? Umeondolewa. So hatutakuwa na ugali kwa hiyo nyumba, na mara nyingine tutapigana na ugali iko tu, kwa sababu uko unga, tutapigana. Unaona kile ninachojaribu kusema ya kwamba wakati ambapo tunakubaliana, itabidi mmoja afanye sehemu yake na awe mwaminifu kwa sehemu yake, ili kila mmoja akiwa mwaminifu kwa sehemu yake, mkataba uweze kutekelezwa. Hatujaona Mungu akiwa anafanya kile ambacho ameahidi kufanya, mpaka hata wengine tumemuona Mungu kama ni muongo, kwa sababu we are not doing our part. Hatufanyi sehemu yetu ya mkataba. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, lakini mara nyingi hatutaki kuomba, tunataka kupewa. Biblia inasema tafuteni nanyi mtapata. Mara nyingi hatutafuti, tunataka kupata lakini hatutafuti. Especially katika ulimwengu wa leo, watu wanataka vitu vya haraka. Betting, betting, kubeti. Kubeti unajua ni kufinya tu manamba ili kwamba pesa zimwagike, lakini kazi ya kuleta pesa hautaki. Hutaki kwenda kufanya biashara ili ulete pesa. Kama sasa Disemba hivi, kusafiri na kuleta mizigo hapa na pale ni kazi ngumu. Watu wangetaka biashara ya online, Tu kwa nyumba na unakaa kwa kompyuta alafu pesa unatengeneza. Hiyo ndio ungetaka tu. Lakini unajua wapendwa, ili upate, Biblia inasema lazima ujitolee kutafuta. Ili tuone Mungu akifanya sehemu yake, wapendwa, nasi tufanye sehemu yetu. Waisraeli wakaambiwa ya kwamba mimi Mungu nitafanya yale ambayo nimewaahidi kama na nyinyi mtafanya sehemu yenu. Na sehemu yenu ni kutii. Najua watu wengi huwa wanaamini ya kwamba kutii ni kunyanyaswa. Kutii ni kupoteza haki yako. Kutii ni kukubali kutekeleza makubaliano. Kutii ni kushikilia makubaliano na kutekeleza makubaliano. Submission, obedience, submission. Hii ni inamaanisha tu kwamba wewe unatekeleza makubaliano. Na Biblia inasema ya kwamba kama hakuna kitu Mungu hajafanya, then shida haiko upande wake, shida iko kwetu. Tunaweza kuona ya kwamba hatuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Katika kitabu cha Deuteronomy chapter 4 verse 32 na 34 kuna maneno hapa ambayo ningetaka uangalie, tusome kwa haraka haraka. Hiyo Deuteronomy sura ya 4 mstari wa 32, maandiko yanasema hivi: maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoiumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili. Je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, kama wewe ulivyosikia wasife? Mstari wa 34, au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Hii ni swali Mungu anauliza Waisraeli baada ya wao kumlaumu, baada ya wao kuonekana wanamlaumu yeye ni Mungu ambaye hajawafanyia jambo, ni Mungu ambaye amewafail, Mungu ambaye hakutunza mkataba. Yeye anawakumbusha yale ambayo nimefanya kati yenu, ni nani anaweza kufanya yale ambayo mimi nimefanya? Akasema, ni nani ambaye anaweza kutoa taifa lingine ndani ya taifa lingine kwa mkono wa ajabu kama vile nilivyowatoa Misri mimi? Ni nani anaweza kufanya kile ambacho mimi niliweza kufanya na nimewafanyia? Kwa maneno mengine alikuwa anawaambia, mimi ni Mungu ambaye ninayetunza mkataba. Mimi ni Mungu ambaye sigeuki na kuacha ule mkataba ambao nimeweka. So mchana wa leo nataka tu kusema hivi, Mungu hakuna siku atabadilika na aanze kufanya mambo mengine tofauti kwa sababu pengine ameshindwa au kwa sababu ya jambo lolote. Hakuna siku amewahi kushindwa kutekeleza lolote lile. Yeye bado hata leo anatimiza ahadi zake. Kile anachotazama Ni kama sisi nasi tunatimiza ahadi yetu kwa Bwana. Wewe uliyeokoka, sijui umemwahidi Bwana kitu gani, ama uliahidiana na yeye nini? Ulipoingia katika wokovu, uliahidiana na Bwana utafanya nini? Ulimwambia Bwana, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Bwana, nitakufuata, nitakuwa mwaminifu, sitakukosea. Bwana, nitakuheshimu. Bwana, nitakutumikia. Ukasema hayo mambo yote, naye Bwana akasema basi sasa nimekupokea. Alipokupokea, je, wewe unatimiza sehemu yako? Ukitimiza sehemu yako utamuona Mungu akitimiza sehemu yake. Hallelujah. When it comes kwa mambo ya ahadi ya Mungu, mimi nataka nikuambie 100% ya kwamba Mungu anatimiza ahadi zake zote, na hakuna siku ambayo amewahi kuwafeli watu wengine. Na ndio anawauliza Waisraeli, kama vile nimewafanyia, ni nani mwingine anaweza kufanya kama mimi? Mimi lazima nitafanya kile ambacho nimesema. Utaona anamwambia Musa wakati ameogopa na anaogopa kama watu wake wataangamia, Mungu akasema, mimi ni Mungu ambaye natimiza ahadi yangu na hakuna siku nitaweza kugeuka na kufanya lingine tofauti. Watu wa Mungu, nikiangalia maneno haya, Mungu anataja maneno haya mara kwa mara akirudia akisema ya kwamba watu wanapo forget ama kusahau ahadi ambayo walioweka kati yake na Mungu, wanaposahau shida inakuwa ni yao na wanakosa kuona Mungu akifanya kile ambacho alisema. Lakini kama watu watakumbuka, katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anawakumbusha watu wake, anasema if you remember, mkikumbuka na mkakumbuka vile tulivyokubaliana, bila shaka mimi nitasimama pamoja nanyi. Wakati wa Israeli walipokuwa wakiteseka kwenye jangwa, Mungu aliwaambia remember, remember our covenant when we started. Kumbuka what we said when we are coming from Egypt. Tulipokuwa tukitoka Misri tulisema nini? Kwa hivyo yale ambayo hayajafanyika Mungu hayajafanya ni kwa sababu mwanadamu amekosa kutimiza ahadi yake ama sehemu yake. Lakini tukikumbuka, utaona kwenye maandiko Mungu anasema tukikumbuka na turejee kwake, when we return to him, yeye yuko tayari kuendelea na mkataba wake ambao ameweka katika maisha yetu. Na utaona ya kwamba Bwana ameahidi kuwa protect ama kuwatunza watu wake. Ameahidi kufanikisha kazi ya watu wake. Ameahidi kuwapa watu usalama, nchi ambayo ina maziwa na asali. Najua hapo akizungumza ati kwamba watu wataenda wakute ya kwamba kuna mto wa maziwa au kuna kisima cha asali. Yenye alikuwa akijaribu kusema ni kwamba anawapa watu nchi ambayo wao watakapofanya kazi kwa bidii na kuweza kuimiliki na kutimiza ahadi ya Mungu, watapata faida, watapata mazao, wataridhika. Wapendwa, ni mapenzi ya Mungu wewe ambaye umeokoka, kazi yenye unafanya ikaweze kuwa ya faida kwako. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kazi unayofanya ikatimize makusudi ya maisha yako, lakini si mapenzi ya Mungu ya kwamba ufanye kazi ambayo haikuletei manufaa yoyote. Kuna Wakristo wengi sasa hata kuna kazi wanapata mishahara, lakini hiyo mishahara haiwasaidii chochote, sababu wako kulipa madeni, madeni ya vitu vingine ambayo hata haikuwa ya maana, madeni ambayo ulikuwa na kiburi ukapiga mtu alafu jino likatoka. Sasa uko kulipa mtu kwa sababu ya jino lake. Niambie sasa, hiyo ni faida gani? Uko kulipa madeni nyingine ovyo ovyo ambayo haina maana. Ulienda mahali ukaiba kitu ya mtu, wakakupeleka mbele, Ukaomba msamaha, utasema sasa mtanikatanga mshahara mpaka siku ile nitalipa. Huna chakula, huna mavazi ya watoto, si kwa sababu ya kitu kingine na unafanya kazi, ni kwa sababu uko kulipa madeni ambayo hayana maana. Halo. Wengine umefanya tu vituko, sasa unalipia gharama ya vitu vingine ambavyo si vya muhimu. Hii si mambo ya mtu aliyeokoka. Mtu ambaye uliokoka, Biblia inasema Bwana atafanikisha kazi ya mikono yako, na pesa ambazo utakuwa ukipata kwa kazi yako zitakuwa za kubariki kazi ya Mungu na kubariki jamii yako. Wengine kwa sababu wapendo ya kutotii Mungu, ndio tuna mapesa mengi, lakini hiyo mapesa yote inaishia hospitali, inaishia kwa matanga matanga tu ambayo haina maana. Sababu unasikia oh, mtoto sijui wa nani alifariki. Kukufa si shida, lakini alifariki na inaonekana alikuwa na deni ya mahali, sasa wamemzuia, hawezi zikwa, kwa hivyo lazima tuchange tulipe ndio azikwe. You see such a things, munalipa pesa ndio mzike mtu, si ati kwamba ndio mtu aishi. Kile najaribu kusema ni kwamba wakati ambapo unakosa kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu, hata zile ambazo zingekuwa baraka zako zinageuka kuwa sasa ni mzigo, inakuwa tu shida. Every week, every month, wewe ni kuchangia matanga peke yake, matanga peke yake, na shetani anafanya ya kwamba hayo matanga inakuwa ni wewe ndio main contributor. Sisemi ya kwamba kuchangia watu matanga ni baya, lakini unaona unapokosa kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu, sasa badala ya kuona uaminifu wa Mungu katika ahadi zake alizosema, unaanza kuona sasa maisha yako imeanza kuwa maisha yasiyokuwa na mwelekeo, kwa sababu umevunja mkataba wako na Mungu. Si Mungu huwa anageuka, ni wanadamu tunageuka. Shetani huwa anapanga njama za kutufanya tumuone Mungu kama kwamba Mungu ni mbaya, lakini upande mwingine ni sisi ambao tumefanya ubaya ule. Ujumbe tunaopata mchana wa leo ni upi kutokana na maandiko haya? Mungu ni mwaminifu siku zote, na hakuna siku Mungu ataweza kugeuka mkataba wake na watu wake. Tunajifunza jambo lingine hapa ya kwamba uhusiano wetu na Mungu ndio utakaoweza kuamua kama yale Mungu ameahidi yatatufikia au hayatatufikia. Mkataba wetu na Mungu kama tutautunza, ni sisi tuwe waaminifu kwa Mungu na tuwe watu ambao tunaishi kwa kuamini kile ambacho Mungu amesema. Mungu naye kwa upande wake atatekeleza upande wake. Njia ya kuona kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yetu kinafanyika ni rahisi tu. Fanya wema, fanya sehemu yako, na hiyo sehemu nyingine muachie Mungu, naye atafanya. Kama hakuna kitu Mungu anafanya katika maisha yangu, natakiwa kujiangalia, mimi nimefanya yangu kivipi? Sijawahi kuona mahali popote ambapo mtu anaweza kusimama na mlaumu Mungu aseme mimi nimetimiza ahadi yangu, lakini wewe Mungu umeshindwa. Sijawahi kuona na sidhani kama kuna mtu yeyote, kwa sababu mahali popote ambapo watu wamefanya sehemu yao, Mungu naye amehakikisha amefanya sehemu yake. Tunza maagano yako kwa kutii na kuweza kujitolea kwa kile ambacho Ulikubaliana naye Mungu ufanye. Tunapomaliza mchana wa leo, mimi najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Naamini hata wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Je, sisi upande wetu tumekuwa waaminifu kiwango ya kwamba tunafanya sehemu yetu? Kama ni hivyo, basi tarajia upande wa Mungu kufanya kile ambacho ameahidi. Ndio sababu maandiko yanasema ya kwamba kama wewe umefanya sehemu yako, endelea kuamini, kwa sababu Mungu atafanya sehemu yake, na hakuna siku Mungu atashindwa kufanya. So mchana wa leo nataka tuombe, na hasa mimi ningeomba uombe ukiangalia sehemu yako katika mkataba huu wa wokovu. Je, wewe unatunza mkataba au kuna mahali ambapo umelegea? Je, wewe unasimama katika ile sehemu yako na unatekeleza sehemu yako, au wewe umelegea mahali fulani? Wapendwa, tukirejea kwa Mungu na tuseme ya kwamba tutaanza kuwa waaminifu, tutakuwa waombaji, tutasoma neno na kukaa katika uwepo wa Bwana, tuone vile Mungu atakavyofanya. Tukirejea katika nafasi hiyo, Mungu naye atafanya sehemu yake. Yale ambayo yanatendeka katika maisha yetu, tunasikia tuko na upweke, tuko na kushindwa, ni kwa sababu hatujasimama katika nafasi yetu, na hivi tumefanya sasa shetani ametawala. Twende mbele za Bwana, zungumzia Mungu kuhusu hali yako. Wewe ulipookoka na mimi tulipookoka, tulimwambia Bwana tutakuwa waaminifu kwako Baba, tutakuheshimu. Tukamwambia Bwana tutatembea na wewe, lakini kwa sababu ya hali fulani huenda tumeanza kutembea mbali na Mungu. Mambo ya Mungu hatujali, mambo ya Mungu hatuzingatii. Waisraeli walianza hata kuabudu miungu wengine, wakaanza kuabudu hata Baali, wakaanza kuachana na mapenzi ya Mungu. Mwisho wake wakaishia katika kuchanganyikiwa na kushindwa vibaya, na walianza kulalamika, wakamlaumu Mungu. Mungu akawaambia, je, kuna mahali popote mimi sijafanya kile nilichosema? Ikiwa mtarudi na mrejee katika njia yangu, mimi nitabaki kuwa mwaminifu. Mchana wa leo nataka twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, utusaidie, utusaidie kutunza sehemu yetu ya agano. Tusaidie kutunza mkataba huu upande wetu, ili ibaki tu upande wako Mungu, na upande wako ukibaki, tunajua mkataba utatekelezwa. Baba, tunakushukuru. Baba, sisi ni wanadamu ambao mara nyingi Bwana tunashindwa kuishi kama vile unavyotaka tuishi. Tunashindwa Bwana kuwa waaminifu. Omba Baba utuwie radhi. Tuomba Baba uturejeshe tena katika njia zako. Tusaidie Baba kutafuta tena mahali ambapo tumepotelea. Bwana, tupe roho ya kupenda mambo yako na kutunza neno lako katika maisha yetu. Tupe roho ya kutekeleza sehemu yetu. Bwana, tupe roho ya kujitolea. Mara nyingi Baba tumekuwa walegevu katika mambo ya kiroho. Tumekuwa walegevu katika Bwana kutafuta uso wako. Imani yetu imeyumbayumba. Imani yetu si sawa. Tumechanganya mambo ya dunia na mambo ya kiroho. Tumechanganya mambo ya ulimwengu na mambo ya mbinguni. Bwana, mambo yametuendea vibaya. Mara nyingi tunakulaumu, lakini shida iko upande wetu. Baba, angalia uhusiano wetu na wewe, turekebishe ukatufanye wapya tena. Haleluya. Baba, mchana wa leo tunanyenyekea chini ya miguu yako. Bwana, unajua kila mmoja wetu, unajua mahali ambapo Bwana tuna udhaifu, unajua mahali ambapo Baba tumeshindwa kutekeleza makusudi yako. Umeshindwa mahali ambapo tumeshindwa Bwana, na tunajua mahali ambapo tumeshindwa kutekeleza Mkataba ambao tulioweka na wewe Baba, tunaomba utusaidie, tunaomba ututelea Bwana, tunaomba kurejea. Tupe imani tena ya kufuata neno lako kikamilifu, ili na wewe utimize sehemu yako. Tubariki mchana wa leo tunapotafakari mambo haya. Neema yako inatutosha. Ukuu wako Baba ni wa ajabu. Tunaamini unasema nasi na unatuchunguza mioyo yetu, kwa sababu wewe unabaki kuwa mwaminifu siku zote. Naamini Bwana unahudumia mioyo yetu. Katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Bwana awabariki sana. Asante. Tunapoendelea kutafakari haya, Mungu aendelee kutusaidia.